Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo naenda kuelekeza jinsi ya kung'arisha meno kwa kutumia baking soda. Karibuni sana kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, unatakiwa uwe na limao, unatakiwa uwe na baking soda yenyewe, hii hapa Simba. Unatakiwa uwe na dawa ya mswaki, unatakiwa uwe na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia. Pia ukiwa na mswaki kama hivi sio mbaya. Baada ya hapo, utachukua dawa yako ya mswaki kidogo tu, kama unavyoweka ambavyo unaenda kupiga mswaki. Kabakuli ka kutumia unaweza wakatenga tu jamani, kwa ajili ya kazi hii maalum, kidogo tu kama nilivyoweka mimi. Then utachukua baking soda kijiko kidogo cha chai, yaani kijiko kidogo, unaweza ukachukua hata unachanganyia kidogo tu kama hivi ninavyochanganya mimi. Dawa yangu niliweka kidogo, naongeza. Utakoroga vizuri mchanganyiko wako kama hivi, utaona inagandaganda kidogo. Baada ya hapo, utachukua limao, utakamulia kidogo ili kupata mchanganyiko wako ulainike kidogo tu. Utakamulia limao lako kidogo tu hivi ili mchanganyiko ulainike kidogo. Utakoroga vizuri, koroga vizuri kabisa. Tumeshachanganya mchanganyiko wetu kama hivi. Mchanganyiko wetu ndo kama mnavyoona hivyo tayari. Tumeshachanganya vizuri. Baada ya hapo sasa ndo utachukua mswaki wako na utaweka dawa yako vizuri kama hivi. Baada ya hapo utaenda kusukutua kwenye mdomo wako, utasugua taratibu. Unatakiwa usugue taratibu kwa dakika 1 tu. Unasugua taratibu kwa dakika 1, then utasukutua mdomo wako kwa maji mengi. Ukishasukutua mdomo wako kwa maji mengi, tayari itakuwa njia yetu umeshafanya vizuri. Usizidishe, unatakiwa utumie hii njia, inatakiwa utumie mara moja kwa wiki au mara mbili, usizidishe zaidi ya hapo, kwa sababu hii dawa yetu ina nguvu sana. Kwa wale ambao wanateseka na meno, vinywa, meno yao kuwa ya njano, kuna mtu anapiga mswaki hata iweje, lakini bado meno yake ya njano. Kwa hiyo utatumia njia hiyo ili kung'arisha meno yako na kupata meno yawe meupe. Baking powder unatakiwa uweke kijiko kidogo cha chai au nusu kijiko cha chakula. Unasukutua mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki, usizidishe zaidi ya hapo. Pia ukisha sukutua meno yako, usisahau kusukutua na ulimi ili kuepusha harufu mbaya ya kinywa. Pia hii ni dawa nzuri sana kwa ajili ya meno, kwa wale wenye meno mabovu, unaweza ukaitumia hii njia ili kutibu meno yako. Nawapenda sana jamani, asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe hapo chini, usisahau kucomment, usisahau kulike. Nawapenda, bye. Tukutane video nyingine zinazokuja. Asanteni.